Niko na mtu ambaye aliweza kuleta wazo la kufanya hiki ambacho kinafanyika hapa siku ya leo, Mwalo. Mwaka jana pia tulizungumzia hili na mwaka huu pia niko naye. Jambo sana, oh, jambo Prof.
Jambo sana ndugu.
Kwa majina ni Prof Lavis.
Kwa majina mimi naitwa Maitre Lavis Lwangela, wengine wananiita Prof Lwangela Lavis, yote ni majina yangu.
Mwaka jana wazo lako lilikuwa na shauku kubwa sana na wengi walilipokea kwa mikono miwili na likafanyika kwa asilimia karibia 99. Lakini mwaka huu kama linasuasua, Mwalo haupo kama wa mwaka jana. Tatizo liko wapi?
Ndio bon, ukiangalia vizuri mwaka jana kama tulipata ile réussite gisi uliona au na gisi bona isema, tulikuwa mu situation ya hali ya nchi ilikuwa vizuri, na zaidi yenye ilitusumbua mwaka huu ni COVID, kwa sababu ukiangalia diaspora yetu bo presque benye biko ma pays étranger en dehors ya continent africain abakufika paske biko confiné kule, hakuna gisi wangechukua ndege wafike, lakini sur le plan organisation vitu biko bien. Wabembe tena na watu wengine wenye kuwa na moyo safi wamejitolea, wametuma pesa ili tena sherehe hii ipite bila tatizo.
Kuna kitu kiliingilia kati hapa, ilitembea sana kwa mitandao ya kijamii kwamba ile michango pesa inayotoka nje haiko inafanya kazi zake. Kuna marupurupu mengine yako yanapita pita mpaka watu wakafikia kugombana juu ya ile.
Huo ni uongo mtupu, huo ni uongo kwa sababu hakuna mtu angesema eti michango yao haikufanya kazi. Michango ilifanya kazi kubwa sana, na kuna siri ambayo hatuwezi tukaitoshe kwa leo. Mu malengo za hii Fondation Mwalo tuko na maprojet donc développement, paix durable et sécurité. Kuko bingine hatuwezi ongea kwa sasa. Pesa zabo non, pesa zetu sisi tuliochangile kidogo zimefanya kazi ya muhimu sana, na kesho itazaa matunda. Habari ya kusema eti pesa zimetumikishwa kiolela, huo ni uongo.
Unawaambia nini wale ambao wanakutizama kupitia Tanganyika TV kuhusiana na Mwalo? Tutegemee tena mwakani na miaka na miaka.
Ninawaambia kama hii Mwalo ni kitu ambacho akitakufa kamwe. Donc ni structure yenye Mubembe alisema tutabakia kwa umoja, unité. Mwalo njo inakuya kutia unité ya Wabembe na inatia unité ya espace Fizi Itombwe, kwa sababu hii Mwalo haina kanisa, haina parti politique, ni Mwalo tu, ni mkusanyiko wa Wabembe wote na watoto wa Fizi Itombwe wote bila distinction, ambao tuliofiwa hapa mu espace Fizi Itombwe.
Nakushukuru sana Maitre Lavis.
Asante journalist.
Asante, alikuwa ni Maitre Lavis, mwanzilishi wa wazo la Mwalo. Keep watching Tanganyika TV. Asante.
Tanganyika TV, kwa pamoja tukupashe.